Kasongo penati.
Sasa waamuzi wetu. Unajua mwamuzi akiwa na la kwake jambo utagundua tu. Wewe angalia tu body language yake, angalia na miguu yake, angalia action zake. Yaani mchezaji akiwa anapiga kichwa na mwamuzi naye anafanya hivi, anaonyesha bwana anapiga kichwa. Yaani mchezaji akiingia kwenye box naye anaonyesha mguu kama hivi, yani kama anaweka ingia, yani hapo lazima hiyo penalty hiyo. Waga irudi nyuma hiyo. Mfano ile ya Kefa Kayombo ile. Alikuwa anasubiria Kapombe aanguke tu. Kapombe akahangaika hivi kama anapambana, Kapombe kama anapambana, weka tayari hiyo wewe. Unasikia vizuri? Yaani kuna namna ambavyo mwamuzi ukitaka kujua kama mwamuzi huyu ana lake jambo, wewe muangalie mwamuzi, usiangalie mpira. Mimi nikishaanza kunusa hatari, waga nahangaika na kuangalia mwamuzi. Nikianza kuona tu viashiria, yani kwamba huyu mwamuzi kwa namna ambavyo anawanyonga hao wengine, nahangaika naye. Tukio kwa tukio, ng'adu kwa ng'adu. Kefa amekuja kidogo Mashujaa, amegusa tu kidogo mchezaji wa Simba. Pip! Kadi. Pip! Mpira unasimama foul. Mpira wa miguu ni kugongana mzee. Kama hutaki kucheza mpira wa miguu, wanasema football is game of contact. Kama hutaki kuguswa, tafuta kazi nyingine ya kufanya.
Kwa hiyo David Pasco, kwa mantiki hiyo unamaanisha kwamba
Waamuzi wasimame kwenye majukumu yao yanayowapasa. Wasiingie.
Unamaanisha kwamba kuna baadhi ya waamuzi wanakwenda uwanjani na maelekezo.
Yaani waamuzi wanaenda uwanjani, it's either hawana hayo maelekezo, lakini it's either wana mapenzi au wana mahaba mengine watajua wao. Mimi nasema labda wana mahaba yao au wana mahaba yao nje ya mchezo, lakini kwa namna ambavyo waamuzi wetu wataendelea kubaki tu hapa. Hivyo imagine na Mungu yuko pale uwanja wake wa nyumbani anashindwa kupewa favor. How? Sawa, kwa Mkapa unaweza ukamnyonga nyongo, ukahangaika naye ukamnyonga nyonga. KMC unaweza ukamnyonga. Majaliwa. Jafet Smart huko pip. Wewe kadi nyekundu. Afu wanaulizana kadi imetoka wapi ile tena jamani? Nyumbani. Wewe bwana, hizi Simba na Yanga hizi. Waamuzi najua kila mwamuzi ana timu yake, huo ni ukweli. Hata wewe Chalea huwa una timu yako, ndio maana unaitwa huwa. Kila mtu ana timu yake. Lakini hebu ficha ficha, usionyeshe, onyeshe. Usionyeshe, onyeshe.
Simamia haki. Haki.
Unaweza ukawa baba wa hovyo, yani umepambana huko na hata watu wanajua habari zako mtaani. Lakini ficha ukiwa ndani kwako, ficha kwa mkeo, ficha kwa watoto. Maisha mbona ataenda?
Onesha nidhamu.
Inawezekana labda wewe ulikuwa muuza baa, labda mke umemoa mke ambaye alikuwa labda anapambana huko katika hizo hali. Alikuwa anauza baa, alikuwa anafanya matukio magumu magumu tu na nini. Lakini ukimtreat vizuri anakuwa mke bora. Kwa hata mwamuzi, wewe una mahaba na timu yako. Embu anayepaswa kupewa favor kama favor inahitajika mpe. Sio tu Simba na Yanga wanapaswa kupata hizo favor. Kama endapo hizi hawa waamuzi walikuwa wanachezesha ligi vyema, Azam angechukua ubingwa misimu yote hapa. Aliongea hapa Hashim Ibwe akasema kama ingekuwa waamuzi wanachezesha fair, Azam FC angechukua ubingwa misimu yote. Lakini hawa jamaa wakubwa wawili, mmoja anaweza sasa tu mimi siendi kucheza. Na afanywi kitu hau. Yaani mnasema hachezi mpaka leo yupo mjini hapa.
Na hatuchezi imezidi kupanda ngazi.
Ngo ikaongezwa ngo.
Ngo.
Afu bodi ya ligi upo tu. Anasema tu hachezi. Ndio subirie tarehe 15 wewe ifike. Ah bwana, amueni mapema tujue. Tarehe 15 mbali. Yaani hii Simba na Yanga wasifanye sisi tuwe kazi yetu ni kukasirika kila siku au kufurahi kila siku. Tuwe neutral.
Bwana, gazeti la Habari Leo limeandika.